Wakati huo kumekuwepo na taarifa za Simba kuhusishwa na mchezaji wa AS Vita Elie Mpanzu, na pengine wengi walikuwa wanajaribu kuangalia na kufuatilia kwa karibu sana kuangalia hili dili limekamilika kwa asilimia ngapi ama bado halijakamilika. Sasa tunayo taarifa kutoka kwa msemaji wa AS Vita Prince Levin, ambaye yeye amezungumza kuhusiana na mchezaji huyu ambaye anahusishwa kwenda kunako Simba, lakini ambaye amefafanua kwa sababu wewe ukazungumza kwa lugha ya Kifaransa, ambaye amekuja kuitafsiri kwa lugha ya Kiswahili vizuri kabisa ni mwanahabari huyu kutoka kule
Burundi, Bosingwa. Mwanahabari kutoka Burundi anaitwa Bosingwa.
Yes, Bosingwa. Yeye amepita na kufafanua kile ambacho msemaji wa AS Vita amekizungumza kuhusiana na mchezaji huyu Elie Mpanzu ambaye amekuwa ikitajwa kwamba Simba walikuwa wakifuatilia na kuiwinda kwa karibu sana saini yake.
En principe, Elie Mpanzu a reçu pas mal de sollicitations. Mais quand on échange avec lui-même les joueurs, il dit qu'il n'a jamais été contacté. Nous savons très bien que les joueurs aussi des fois ne disent pas la vérité. Mais du moins, officiellement, nous n'avons pas reçu une offre de Simba. Donc nous n'avons jamais reçu une proposition allant dans ce sens. Parce que Elie Mpanzu est sous contrat avec V-Club. Elie Mpanzu est sous contrat avec V-Club. Donc, pour son probable transfert, il faut que l'équipe qui le désire fasse une proposition concrète. Mais jusque-là, il n'y en a pas. Aussi, V-Club lui-même a besoin de son joueur. Parce que nous allons jouer les interclubs de la CAF. On va jouer la même compétition que Simba, la Coupe de la Confédération. Donc, nous avons besoin de lui. C'est pourquoi V-Club n'est pas prêt à libérer Simba. Donc, Elie a libéré Elie Mpanzu. Elie n'a pas encore signé quelque part. Il est sous contrat et V-Club n'a reçu aucune proposition concrète pour libérer son joueur. Et d'ailleurs, V-Club n'est pas prêt à libérer Elie Mpanzu. Donc, nous comptons d'abord le garder cette saison encore.
Kiukweli Elie Mpanzu kutafutiwa na baadhi ya vilabu si makosa, lakini tunapoongea na mchezaji mwenyewe anasema kwamba hakuna hata timu moja ambayo wameshaongea nayo. Tunajua kwamba wachezaji huwa wanakuwa waongo sana, lakini hatujapata kitu chochote kutoka kwa Simba kwamba au Simba inathibitisha kitu chochote kwamba wanamhitaji mchezaji wetu. Elie Mpanzu mpaka sasa ana mkataba na V Club. Kwa hiyo timu yoyote ambayo itamuhitaji aidha Simba inapasha kuongea na timu ya V Club, lakini hatujaona chochote mpaka sasa. Lakini upande mwingine, hata hivyo, V Club bado wanamhitaji mchezaji huyo, kwa sababu na wao pia watacheza michuano ya Confederation Cup. Kwa hiyo bado tunamhitaji katika timu yetu ya V Club. Kwa hiyo V Club mpaka sasa hawako tayari kumwachilia mchezaji wao kuelekea Simba. Mchezaji mwenyewe mpaka sasa hajasaini sehemu yoyote ile. V Club haijapata chochote kile, aidha haijapata barua yoyote ile ya kuonesha kwamba kuna baadhi ya timu, aidha kuna timu ambayo inamhitaji mchezaji wao. Hivyo pia vile vile V Club hawako tayari kumwachia mchezaji wao Elie Mpanzu. Hiyo mpaka sasa tutabaki naye, tutakuwa naye kwa msimu huyu.
AS Vita Club, huo ndio msimamo wao.
Yeah, na nafikiri pia kuna watu wengi walikuwa wananiuliza kwenye ukurasa wangu wa Instagram vipi kuhusiana na Elie Mpanzu, na baadhi ya mashabiki wengi wa Simba nchini Tanzania. Unajua ni taarifa ambazo zilizuka kwenye mitandao na si kwamba zimetoka kwenye klabu ya Simba kwamba wanamtaka Elie Mpanzu. Sasa zimesambaa kwenye eneo kubwa sana la nchi ya Tanzania. Nafikiri kiu yao sasa imeweza kukatwa na msemaji wa timu ya AS Vita, kwa sababu ametoa ufafanuzi kwamba wao wanamhitaji Elie Mpanzu na pia hawajapata ofa kutoka Simba, na hata kama pia watapata ofa, wao wana michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa hiyo wangependa kubaki naye. Kwa hiyo kama Simba wanamhitaji kweli, nafikiri wanatakiwa wavunje benki.